Was already ordained by God, and he knew exactly how your life is going to be from the beginning to the end. And this is what the Bible is speaking to us in the book of Romans. God is saying before that Rebecca conceived, the wife of Isaac, and when she conceived, she had twins in her womb. And these twins, they were jostling one another. And the mother wondered, what is happening? And she understood from God that there are two nations in her womb. And God made it clear, these two children, these two babies, even before they had prayed or fasted or done anything good or evil, God said that the older will serve the younger. Praise the name of the living God. Hallelujah. So that God's will in election ndio kujulikane ni Mungu huwa anachagua. Verse 16 nasema ya kwamba sio yule apendaye ama yule anayepiga mbio, ni Mungu ambaye huchagua. And you read in the same book of Romans 11:29, the Bible says the gifts and the calling of God, they are irrevocable. Ngai arathima nĩ arathima. Mungu akibariki, amebariki. Nataka kusema nini? I bring it closer home. Nataka kusema ya kwamba Nyeri County tumebarikiwa. Mount Kenya Region tumebarikiwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Now, this should be our confidence that our blessing is not from any man. Our blessing is from above. Praise the name of the living God. I love what Paul says when he is writing to the letter to Galatians, because he writes it with so much confidence about his calling. In Galatians chapter 1 verse 1, he says, Paul, an apostle, not from men, nor through man, but through Jesus Christ and God the Father who raised him from the dead. He is so confident that he is an apostle, and it is not from men, it is not through men, but through Jesus Christ. Such confidence is important in our lives if we are going to fulfill our destiny and become all that God wanted us to be. When you understand your purpose and that your purpose is not designed by a man who can fail. Praise the name of the living God. Unajua mwanadamu anaweza taka kukusaidia na ashindwe. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akitaka kukusaidia, hata milima ikisimama ataiondoa. Praise the name of the living God. Hallelujah. So Paul in Galatians chapter 1:15 anasema Mungu huyu alinichagua kutoka kwa tumbo ya mama yangu. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema hivi. One of the things that helped me when I gave my life to Christ, because I have come from a very humble background, I understood that God has a plan for my life. And I started seeking diligently to know God's plan for my life. And I can confidently say, one of the greatest things that has helped me to rise in life and in ministry is understanding God's will for my life. Many of you have heard me when I'm speaking, saying, and God spoke to me, and God spoke to me. And you know, God is still speaking because the Bible says, my sheep heareth my voice. It's only that many people don't want to hear what God is speaking. The Bible says, you shall hear a voice behind you telling you this is the way. God is ready to activate your spiritual GPS that can lead you to your destiny. Praise the name of the living God. If you are willing to hear. You know, even me being in Nakuru, I had served God for 10 years in Nairobi. Na Mungu akaniambia, toka Nairobi, enda Nakuru. And I obeyed without knowing anyone. Started ministry from a very humble beginning. Divine instructions, kukubali kufuata Mungu, kwa sababu when I gave my life to Christ, nilijua ya kwamba Mungu ako na mpango na maisha yangu. Na nikaanza kutafuta kuelewa mpango wa Mungu. Na wakati nilielewa mpango wa Mungu, kitu cha kwanza ilibidi Mungu anifanyie ni kunibadilisha mawazo yangu, because mawazo yangu ilikuwa duni sana, kwa sababu ya kutoka mahali kuna shida, na mambo mazito, mawazo yangu hayakuwa na upana wa kuona mambo Mungu anaweza kufanya. But when I started seeking God, praise the name of the living God, nikaona Mungu ameondoa, amebadilisha mawazo yangu na ameweka upana wa kuona ya kwamba hakuna kitu kinaweza zuilia mpango wake ukasimama katika maisha yangu. Na mimi nikaanza kumfuata na nikaanza kumwamini na nikaanza kuona hatua kwa hatua hata mambo mazito, because mambo mengine I've shared my testimonies. I remember like when we were building our cathedral in Nakuru, which is relatively a big church. Mahali tulikuwa tuijenge, we had some land, but we needed more land to be able to build the size of the church. And then there were three parcels of land ambazo zilikuwa na watu tofauti. And I was convinced it's the will of God hii kanisa ijengwe ikiwa kubwa. Wakati niliomba Mungu, Mungu akaniambia, wewe enda ukachoreshe nyumba ambayo ninataka ijengwe hapa. We paid an architect half a million achore nyumba katika viwanja tatu ambazo hatukuwa tumenunua na ni za wenyewe, na hawakuwa willing kuuza. I remember one of them nilikuwa namwambia, mimi ni am a servant of God, you can move your investment to another place, you sell me the land. Angenitumia message ananiambia, on my dead body, siwezi kukupatia. Na hapo Mungu anakuambia chora. Nikaenda nikachoresha nyumba. Niliambia tu mzee mmoja, chairman wa development, kwa sababu vitu zingine ukitangazia watu wote zinaweza leta shida. Waseme sasa huu pasta amekuja anataka kuchora kanisa na viwanja ni za wenyewe. Ni kwa sababu Mungu akikusudia kufanya jambo alilokusudia, hakuna jambo ngumu. Finally, all of them, they accepted to sell. Some of them hiked the prices, but God gave us the money, and we bought all the plots. Praise the name of the living God. Hakuna jambo linamshinda Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo kile mimi nimekuwa na kilio nacho, Paul was saying I have a cry for my people ili waweze kuokolewa. Kilio changu kwa watu wa Mount Kenya na hapa Nyeri ni number one, our confidence in the blessing of God upon us. Ya kwamba Mungu ametubariki. Mungu ametubariki na uongozi, Mungu ametubariki na biashara, Mungu ametubariki na kumwabudu. Makanisa makubwa yako katika region yetu. Kama kuna watu hujitolea, hata wakati kulikuwa na crashes, one of the cry ambayo ilikuwa pande ile watu wetu walitoka ni ya kwamba wachungaji walilia, tumewachwa na watu wale walikuwa wanasupport kazi ya Mungu. Because our people ni watu ambao wanajitolea na kazi ya Mungu imefanyika kwa njia kubwa, because we are givers and we are blessed in worshiping God. We are blessed in business. We are produced the first president, praise the name of the living God, and the fourth president of this nation. Is it the first, the third, and the fourth? Rais watatu wametoka hapa Mlima Kenya. Wewe unafikiria hiyo ni kitu ya kubahatisha? Hiyo ni baraka ya Mungu, na lazima tuwe na ujasiri wa kuamini ya kwamba we are blessed as a people. We are blessed individually. Wewe mwenyewe usipoelewa Mungu amekubariki na uwe na confidence ya baraka. Wakati nimesema Mungu alianza kupanua mawazo yangu, and I read the Bible, nikaona Abraham was looking for a city whose builder and architect is God. Nikaona hakuna kitu Mungu kinaweza kumshinda. I conceived the vision of building a city. And I remember when we were building now this church, I started telling the church, wengine hata walikuwa na shaka. Even my own wife huwa ana confess. Yeye mwenyewe alikuwa anapinga, anaona kama hii kanisa tunajenga ni kubwa. Ukijenga kanisa ya watu kama 8,000 na mnatoka kanisa ya watu kama 3,000, hata mtu anashindwa hawa watu watatoka wapi? Lakini baadaye Mungu akamuonyesha kwa maono ya kwamba it is the will of God hiyo kanisa ijengwe. So when we were building, even before we finished, nikachukua viongozi 25, wengine kama Pastor Karanja, sisi tulio naye Nigeria, nikawaambia hii kanisa haitakuwa mwisho wetu. Twende nikawaonyeshe vile makanisa makubwa huwa yanafanya Kwa sababu niko na maono, we shall build a city. I don't know where we shall get the land. I don't know where we shall get the resources. And we went 25 leaders. Because niliwaambia hata wale wanafanya hayo mambo hawaiti Mungu Baba, na sisi tunamuita Anko wa mbinguni. Sisi pia tukiinua mikono huwa tunasema Baba, ama kuna mtu huwa anainua mikono anasema Anko wa mbinguni. Praise the Lord. Nikawaambia what he has done for others, he can do it for us. Praise the name of the living God. I thank God today we have an approved plan for the city. We have bought 500 acres of land, and God is giving us a grace to implement the vision. Praise the name of the living God. But one of the things I discovered even after we bought that land, because watu walianza kukata miti walipojua tumenunua, tukaenda kwa chief. Tukaambia chief, watu wa hii area Baruku wameanza kuharibu shamba yetu. Chief akatuambia kwani ni nini? Tukamwambia kanisa tumenunua hii shamba sasa ni yetu, sio ya Delamere. Sasa chief akasema mnataka kufanya nini? Tunataka kujengea watu manyumba hapa na tujenge kanisa kubwa. Chief akastuka because amekuwa chief wa area kwa zaidi ya miaka 10. Akasema kuna mzee miaka mingi iliyokwisha alikuwa anazungumziwa na Mungu kwa sauti. Mungu anamwambia nijengewe nyumba hapa na isiwe peke yake. Sasa huyu mzee alienda kwa chief akamwambia nipeleke kwa president, because ninasumbuliwa na vile Mungu anasema, na ni president tu anaweza kuambia Delamere kanisa ijengwe hapa. Chief akamwambia hiyo mambo yako mzee siwezi. Chief akarudi mara ya pili akamwambia nipeleke basi kwa deputy. Chief akamwambia hata hiyo mimi siwezani naye. Mara ya tatu chief akarudi akamwambia niitie wachungaji niwaambie. So pastors were called. I have met with pastors who were in that meeting. So alipoelezea pastors, pastor wakasema huyu mzee kichwa yake sio mzuri. Because hii land kwanza anaongea juu yake ni conservancy. So chief akatuambia yeye anashangaa ya kwamba hilo jambo limetimia. Wakati tulisikia juu ya huyo mzee alikuwa anaishi hapo Baruku, tukamtafuta. Kumbe huo mzee alikuwa anatoka Nyeri na alikuwa amerudi pande hii. Mzee ako na nywele nyeupe. Tukakuja tukamchukua, tukamwambia tuelezeni nini Mungu alikuwa anakuzungumzia. Mzee alirudi kwa nyumba, akatoa karatasi ya exercise book. Amechora hiyo shamba, ametuonyesha mahali Mungu alikuwa anamwambia kujengwe kanisa. Tukaangalia in our master plan, tukaona it is the same place in our master plan. Tumeweka kanisa ya watu 30,000. Praise the name of the living God. Sasa hata kama ninafanya yale mambo, hii sio kupanga kwangu vizuri. Kuna Mungu ambaye tayari alikuwa amepanga hata kabla sijazaliwa na akakusudia kile atakachofanya. My work is just to align with him. Praise the name of the living God. May we align with God's purpose for our lives as a county in the mighty name of Jesus. John said something powerful, that a man cannot receive anything unless it is given unto him from heaven. You cannot receive anything in this life unless it is given to you from heaven. Praise the name of the living God. May you discover what heaven has released for you. Praise the name of the living God. Hallelujah. May every blessing that God has released for Nyeri County locate this county, locate people individually in the name of Jesus. Hata kama ni baraka ya uongozi, haitaondoka katika kaunti hii, haitaondoka katika mlima Kenya. Tukiomba Mungu, mapenzi yake yatafanyika. Bwana asifiwe sana. Hata kama sio uchaguzi ule unaokuja, kama Mungu amekusudia Mount Kenya kutokea rais mwingine, kutatoka tu. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mtu aliye na uwezo wa kuzuiliwa. The Bible says the children of Israel, because they were blessed when they were in Egypt, the Bible says the more they were oppressed, the more they increased. Praise the name of the living God. Somebody say the more they were oppressed, the more they increased. Even if you are oppressed, the blessing of God is more powerful than the curse. That is why the Bible says, kile Mungu amebariki. Balaam alijaribu kubariki na anapewa pesa nyingi, akawekewa madhabahu na Balak, lakini alipojaribu kulaani, finally akamwambia Balak, kaa na mali yako, because nimeona there is no divination.
There is no sorcery against Jacob. Hawa ni watu wamebarikiwa, na hata ukijaribu kuwalaani, mimi najaribu, ile laana inageuka inakuwa baraka. Hey, praise the name of the living God. Hata washikane mikono wa kuombea vibaya, Mungu atageuza hiyo maombi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani naongea juu ya acknowledging the blessing of God na kuwa na confidence. Mi kama kuna kitu imenisaidia katika maisha, baba yangu hakuwa tajiri, jamii ile nilitoka haikuwa na mambo makubwa, lakini as I have grown in the faith, mimi hata siku ya leo huwa nalinga nasema my weakness is thinking big. Ninakuanga na hiyo udhaifu, nikifikiria kitu mi nafikirianga mambo makubwa, na sio kwa sababu ya mahali nimetoka, ni kwa sababu ya ule Mungu sasa ambaye ninajua ninamtumikia na ninajua yale mambo aliyo na uwezo wa kufanya. You know, we have done Peace Prayer Caravan here. We started doing God Bless Kenya here. Right now we are organizing God Bless UK. Yaani tunaenda kubariki mataifa mengine, tuzunguke UK yote tukiibariki na tukiombea makanisa yale yalituletea injili kwa sababu yamefungwa. Ukienda kama Scotland peke yake, I was with a realtor there, akaniambia kuna makanisa 1,000 inauzwa. Mumeona watu kwa social media wananunua churches zinapoenda kubadilishwa kuwa apartment, na wanasema ninatafuta kanisa ama mchungaji because nimesikia vibaya hii kanisa ikibadilishwa iwe kitu kingine. This is a time for reverse evangelism, and Kenya is a springboard of revival. Na hiyo baraka haiwezi ondoka katika nchi hii kama sisi tutajielewa. Praise the name of the living God. So wakati Mungu amekubariki na wewe mwenyewe hauelewi, because Jacob hakuwa anaelewa amebarikiwa, bado he was struggling for the blessing. Lakini Mungu akamwambia, the issue now is not the blessing, the issue is your character. Praise the name of the living God. And that is why I want to read Malachi chapter 2 verse 2. And I want to show you something there. In Malachi, when you are blessed by God, when you are ordained for God, by God for greatness, the Bible says in Malachi chapter 2 verse 2, if you not hear, and if you not take it to heart, to give glory to my name, says the Lord of hosts, I will send a curse upon you, and I will curse your blessing. Yes, I have cursed them already, because you do not take it to heart. You know, this statement ambayo inasema, and I will curse your blessing if you do not hear me, huh? If you do not receive my instruction. Nikaanza kufikiria, haya, mtu anaweza kuwa na baraka lakini baraka imelaaniwa. Bwana asifiwe sana. You know, watu wengi huwa tunaomba baraka sana, na I believe nyinyi wote mnaogopa umasikini kama mimi. Mnaogopa umasikini? Ya, mahali nilipitishiwa na umasikini, siwezi taka kurudi mahali pale. Kwa hivyo sisi wote tu tunatafuta baraka, lakini ningetaka nikwambie siku ya leo, kuna maisha ya watu wengi yaliharibiwa na baraka kuliko ya wale waliharibiwa na umasikini. Kuna jamii hazikuharibiwa na umasikini, lakini wakati mali iliingia, those families were scattered. Kuna baraka unaweza kuwa nazo katika maisha yako, lakini hizo baraka zifanyike laana. Kuna watumishi wengi kama wa Mungu kama sisi. When we were in the humble beginning, we were so faithful. We worshiped God and walked in holiness. Lakini wakati baraka iliingia, ndiyo tuliasi Mungu, ndiyo tulifanya mambo mengi ambayo yalihuzunisha Mungu, naye Mungu akasema, kwa sababu sasa hamunisikilizi, nitalaani baraka zenu. Najua hata hiyo mambo tumeombewa hapa ya side chick. It's not easy to have a side chick or two or three wakati hata mmoja hauwezi lipia nyumba. Si ni kweli? Unaweza kuwa na mpango ya kando wakati ile uko naye hata nyumba na school fees hauwezi kulipa. Si side chick ni ya watu wamebarikiwa. Ha? Praise the name of the living God. So kuna baraka zikija Huwa zinakuja na laana yake. Wakati umekataa kumtii Mungu, baraka zako zinaweza kulaaniwa. Na ukute umepata shida nyingi wakati umebarikiwa. Yaani mpaka jamii yako, mpaka your wife awe anaomba, Ngai, kai ũtangĩeheria ngari ici. Yaani unakuta mke anaomba Mungu ondoa hii magari, kwa sababu wakati hatukuwa nayo tulikuwa na amani, kulikuwa kuzuri, tulikuwa tunaongea vizuri, tunasikizana. Praise the name of the living God. Yaani baraka imelaaniwa na ndio imeleta shida katika jamii, imeleta shida katika taifa. Praise the name of the living God. Watu wengi tunakuanga wazuri sana when we are in the humble beginning, when the blessing has not manifested. But once the blessing start manifesting, ndio unakuta manifestation ya vitu nyingi katika maisha yetu inafanyika. Tell your neighbor, may your blessing never become a curse. Praise the name of the living God. Na kuombea kwamba baraka yako haitawahi kufanyika laana. Yaani uanze kujuta. Yaani jamii yako ianze kujuta. Yaani wakati ulikuwa humble beginning, you are so faithful to God. Lakini ulipoanza kwenda mataifa, macho yako ikawa ni kama imepanguzwa. Ha? Ukaanza kuona mke mwingine ako na rangi ya pesa, kwa sababu ule ulikuwa naye kwanza ni kama ulikuwa umemchagua wakati wa shida, na mambo inaanza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Na zile baraka zinaanza kuwa na Mungu anasema, if you will not hear and if you not take it to heart to give glory to my name, says the Lord of hosts, I will send a curse upon you. Watu wa Nyeri na watu wa Mlima Kenya, tumetoka mbali na Mungu. Lazima tuendelee kumsikiza Mungu. Lazima tuendelee kumpatia Mungu utukufu. Tusijipige kifua. If there is one thing that God requires from us this time, it's not to fight our battles. Praise the name of the living God. Let us go back on our knees and tell God, ni wewe umetubariki kama Mlima Kenya. Baraka yetu imetokana na we, na ni wewe unaweza kuidumi, so that ile baraka Mungu ametupatia ikaweze kudumu na isitubadilishe ikafanyika laana. You see, this religion, there is a lot of turning away. There is nothing bad about the culture. But when we turn our culture into worship, na tunaanza kuabudu vitu zingine ambazo hazikutusaidia tufike mahali tumefika, tunawacha Mungu wa kweli. Mungu anasema msiposikia, hata hiyo baraka nimewapatia naweza kuigeuza ikawa laana. Na hakuna kitu kibaya. Sijui kama umeshawahi kuenda kwa mtu ambaye alikuanga tajiri zamani na baadaye akawa maskini. Unaendaga unakuta ya kwamba nyumba ya kuku ni basi. Ni nyumba ya kuku lakini ilikuwa basi zamani. Tondu ni ari na bathi no akihara. Akiona ile ke unaingia kwa sitting room unakuta ni viti za gari zimewekwa kwa wapi? Yaani na kaige kale giti kia gari ke ha sitting room. Yeah, because magari ilikwisha, mtu akabaki na nini? Na viti peke yake. Praise the name of the living God. Your blessing and my blessing will never become a curse. In the mighty name of Jesus. Watu wa Mlima Kenya, lazima Mungu atusaidie, tuendelee kumtumikia, tuendelee kunyenyekea kwake na tuendelee kumtafuta zaidi, badala ya kujipigania na kujitetea.
Me. Na kwa hivyo sitaki kuharibu Mordekai peke yake, nataka wote waangamizwe. Na akaambia mfalme, I am ready to fund the genocide against the Jews. Praise the name of the living God. I can tell you, adui anaweza kumwaga pesa yoyote katika mlima Kenya na fund the destruction of the mountain. But may God help us to tame our greed. Praise the name of the living God. Hallelujah. As I finish, you know power kwa wale ambao tuna, and everyone has their own price. Price ya Judas ilikuwa 30 coins or 30 silver coins. Ndio aliitisha akauza Yesu. So everyone has their price. Price ya nani mwingine? Price ya Gehazi, unajua kuna ile mali ambayo alichukua na baada ya kuchukua hiyo mali akasahau na anointing. Everyone has their price. Price ya Daudi ilikuwa ni wanawake. Aliona tu mmoja akiwa uchi akasahau he was a man after God's own heart. Ask your neighbor, what is your price? Bei yako ni gani wewe? Ha? Wacheni kuniangalia ni kama hauna bei. Bwana asifiwe sana. Ha? Kuna watu shetani anajua bei ya huyu ni nini. Bei ya huyu ni mwanamke. Bei ya huyu ni pesa kiasi fulani, nikimwaga huyu nimemaliza. Anajua bei yako. Na shetani anaweza ona hata kumaliza na utajiri, hata kumaliza na umasikini, ajue bei yako ni utajiri, amwage utajiri akumalize. Sasa Judges chapter 9, bei ya Abimelech ilikuwa power. Judges chapter 9, as I finish, inasema, then Abimelech the son of Jerubbaal went to Shechem, to his mother's brothers, and spoke with them, and with all the family of the house of his mother's father, saying, please speak in the hearing of all the men of Shechem, which is better for you, that all the 70 of the son of Jerubbaal reign over you, or that one reign over you? Remember that I am your own flesh and bone. Huyu ni Abimelech anajipendekeza. Anasema baba yangu alikuwa na wake wengi na tuko vijana hapa 70. Si ni vizuri baadaye atawaliwe na wengine huko? Si ni vizuri mimi mnichague? And his mother's brothers
These words concerning him in the hearing of all the men of Shechem, and their heart was inclined to follow Abimelech. For they say, he is our brother. Ni mũndũ wa nyũmba, ni mtu wetu huyu, tumfuate. So they gave him 70 shekels of silver from the temple of Baal-berith, with which Abimelech hired worthless and reckless men, and they followed him. Then he went to his father's house in Ophrah and killed his brothers, the 70 sons of Jerubbaal, on one stone. Praise the name of the living God. Kuna watu price yao ni power, kama Abimelech ambaye anadanganya ndugu zake ya kwamba si mnichague mimi niwaongoze, na wakachanga pesa, lakini baadaye aliwaua wote 70. Bwana asifiwe sana. Because he was so power hungry, hangeweza kusimama chochote, hata ndugu zake wa kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kuna watu wako na bei yao, watu wengine bei yao ni power. There are people kwa sababu ya power they can do anything like Abimelech. Na lazima tujiulize, what is our price? Kila mmoja aliye hapa, hata viongozi wetu wa kisiasa hapa, governor, what is your price? Ni nini naweza kufanya kusambaratisha hapa kaunti mzima? Praise the name of the living God. Hallelujah. Bishop, what is your price? Inaweza kufanya hiyo huduma Mungu amekupatia na amekuaminia destiny za watu wengi ukasambaratisha. You know your life is not your own. Me, when I pray for myself, I tell God, not for my sake, but for your name's sake and for all these people who are following me, help me and give me the grace to continue doing your will. Praise the name of the living God. Hallelujah. May God deliver Mount Kenya from every form of greed. Either greed of money, either greed of power. Praise the name of the living God, that nothing is going to divide us.
But we are going to be so confident in the blessing of God in this region that we are blessed of God and not of men. Praise the name of the living God. Ya kwamba hii region kuna baraka Mungu amewachilia, and that blessing is ours and no one can tunya us. Hakuna mtu anaweza kutunyang'anya hiyo baraka ambayo imetoka kwa Mungu. May the blessings of Nyeri County continue resting upon this county. Blessings of the mountain of governance. Every leader that God ordained will come from this county. Leaders that God will ordain will come from Mount Kenya region. May God cause them to rise in the mighty name of Jesus. May God secure our place by his own power, even in this nation. The Bible says it is not of him who willeth, nor him who runneth. Sio yule apigaye mbio ama yule atakaye, ni Mungu huwa anachagua. May God help Mount Kenya not to run away and worship other gods, but worship the God of heaven who has brought us this far. As a county, as a region, we have seen the doing of the Lord, and it is marvelous in our eyes. It is my prayer that nothing is going to divide the mountain. Nothing is going to divide Nyeri County. Praise the name of the living God. But we are going to stand firm and continue to stand for the purposes of God in this nation. If this nation is having trouble, remember our own people are scattered across this nation everywhere. Praise the name of the living God. We must believe God that we are going to stand in a way that Kenya will be secure in 2027 and moving forward. Praise the name of the living God. We ask for the gift, blessing of governance that God has released upon this region, that that gift of governance, God is going to help us on how to maneuver this hard terrain of 2026 and 2027 until we see ourselves on the other side, strong and standing according to God's will and according to God's purpose. In the mighty name of Jesus, I secure your place by the power of God. Every blessing that God ordained for your life, have faith. Unajua kuna mambo tu ni Mungu alikupangia, hata sio bidii yako, hata we haupo unajua. Mimi nimeona mambo ambayo sio bidii yangu, sikuwa najua, sikuwa nafikiria. It only takes divine alignment. I align this county with God's purpose, with God's plan. I align the county leadership, even the national leadership. I declare divine alignment in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Na tuamini ya kwamba kusudi la Bwana litasimama katika eneo hili na pia katika taifa letu lote. My cry is for Mount Kenya Legion, because when I see what God has done for us in the past, it is my prayer that God will help us to secure those blessings even in the future. Just bow your head and tell God, I believe and I acknowledge your blessing upon my life, that which you ordained for me from the beginning. No, it is not from men. It is not by men. It is by your doing. Can you celebrate the blessing of God, the call of God upon your life in the name of Jesus? The Bible says God has given his gifts even unto the rebellious. Hata ukiona wale wamemuasi Mungu, ni Mungu amewabariki pia, kwa sababu ni Mungu alipanga, and his gifts and calling, they are irrevocable. Wengine amewabariki lakini bado wanamuasi kwa sababu ni alipanga. But don't allow God to turn your blessing into a curse. Usikubali baraka yako ikafanyika laana. Mwambie Bwana, as I rise in your blessing, oh God, in Jesus' name, I pray that my blessing will never become a curse. My influence in the mighty name of Jesus, my financial blessing in the name of Jesus, my position of leadership that you have given me, my Father, that will never become a curse, a curse to me, a curse to my family, a curse to my people, in the mighty name of Jesus, that the gift of governance that you have given unto me, it will never become a curse because of my greed, in the mighty name of Jesus. Oh God, as a minister of the gospel, can you tell God that my calling, as you bless me, your blessing will never become a curse in my life.
Oh, many are praying for the blessing, but there are so many people who have been destroyed by the blessing. Wengine waliingia kwa madawa, wengine waliingia kwa pombe, wengine waliingia kwa mambo mazito. Baada ya kubarikiwa, baraka ikawa laana. Lakini naomba siku ya leo ya kwamba baraka yetu hata hapa Nyeri County, it will never be a curse. Baraka yetu in Mount Kenya region, it will never be a curse. In the name of Jesus, oh God, that we shall never sell our people for money. In the name of Jesus, we shall never sell our birthright. In the name of Jesus, we shall be able to tame our greed. In the name of Jesus, that even if Haman finances, oh God, our destruction, we will never be destroyed. In the name of Jesus, whoever raises any amount of money, oh, to bring division, in the name of Jesus, that money will never have any impact in this region, in the name of Jesus, because we are already blessed. We are already called of God. We have already seen the blessing of God. We have already seen the favor of God in the name of Jesus. And we acknowledge that the blessing of God that addeth no sorrow is upon our lives in the name of Jesus. Let the blessing of God be upon your life. The blessing that maketh richer and addeth no sorrow be your portion. Let's rise up on our feet. I want to make the last prayer as I invite our chairman, Bishop Wanjohi. It is my prayer as a son of this legion that God will continue to help us in the name of Jesus. That whatever can cause our downfall, our shame and our disgrace, individually and also as a legion, may God help us. I can tell you for free that when God was speaking to me that I should not have the spirit of loving money, that time, even affording to pay house rent, I could not afford. I could not afford my fare. I was just being supported by well-wishers. But God knew one time He'll open doors. And I can tell you I've seen God opening doors. And I always discern which door God has opened for me. Sometimes I have rejected money because I knew this is not coming from God. I remember one time a member of the church, not, he was not a member of the church. He came with an envelope. That time the minister was in the humble beginning, a big envelope with money. And he told me one thing. God has spoken to me to give my Isaac. I have come to ask for advice from you as a man of God. This is the Isaac. I have withdrawn all the money from my account. Where and how am I supposed to give my Isaac? And then I remember the scripture says that Abraham was supposed to give Isaac on the mountain that God will show him. Now I said, if I tell this brother to give Isaac to the mountain the Lord will show him, he might go back with the money. And I really needed the envelope. But I also said in my heart, this could be a test. And I know that God will continue to bless me if I obey him. And finally, I told the brother, the Bible says, you give Isaac to the mountain where the Lord will show you. And he said, thank you, man of God. And he took the envelope. When he was walking away, I was tempted to say, please, you can even give here. But I want to tell you the supplies. I later found the envelope, the big envelope, in the cash box after 3 days. Because he brought back the envelope without even consulting me, and he put it in the cash box. We had a cash box in the church. And I said, I passed the test. Praise the name of the living God. Ask your neighbor, how many tests have you failed? Huh? Ni mitihani ngapi umeanguka wewe ya mabahasha? Hey! Wachungaji, ni mitihani ngapi tumeanguka?
Mungu atusaidie. Lakini our confidence ni kwamba Mungu ametubariki. We are blessed. Father, in Jesus' name, I have shared the word you put in my heart, that our unity in diversity in this region can be maintained by acknowledging that you have blessed us, you have chosen us, and you have called us. And your blessing and your calling is irrevocable. No one can change what you have done. And we thank you for everything you have done for us in the past and what you intend to do in the future, because the door you open, no man can cross. And what you have blessed, no one can curse. But also help us as a region to tame our greed in the name of Jesus. That we are not going to have a price tag on our heads like Judas, like Gehazi, even like Esau, who sold in his inheritance for lentil soup. Lord, help us that we not have a price tag. As men of God, we not have a price tag like Samson, who was a mighty man, but because of a woman, Delilah, he was brought down. May the enemy never find a price tag in our lives, in this legion, in the name of Jesus, that even if Haman rises and gives billions and billions of shillings to destroy us, we will never be destroyed in the mighty name of Jesus. But we'll continue to secure this region for your own purpose. Help us to continue acknowledging you and hearing your voice so that you don't release a curse on the blessings that you have released in this region. The blessing of governance, the blessing of business, the blessings of ministry, and so many other blessings that have come from above. Lord, today I stand here to repent where we have failed you. Forgive us, O God, any test that we have failed as men of God, as politicians, as business community, any test that we have failed, forgive us today that we are not going to sell our inheritance in the mighty name of Jesus, but we are going to humble before you and continue to seek your will and what is in your best interest in this region, in this season. We worship you and we praise you. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Welcome, Bishop Ajoy. Thank you for the time you have given me to share the word of God with you. I'll be looking forward to see you when we are raising the 1 million intercessors, a strong army. Praise the name of the living God. And I want to say that we are a region that is in the front line when it comes to matters of prayer. And we have been doing diagnosis of prayer in this nation. And we said, maybe as a legion, there was some disappointment and many people were wounded, but we are coming back to stand in the gap for the purposes of God in this nation. God bless you. Shalom. The Lord be with you.
Let's appreciate the servant of God, Apostle J.K. Williams. How many confirm that God has spoken to them? Father, by the lifting of our hands, we pray that that word that has been deposited in our hearts will not grow wings, will not land in a rocky ground, but it has landed in a fertile ground, caused it to produce a 30, 60, and 100 fold. In Jesus' name, we do pray. Amen. Thank you, Apostle Kimani, for creating time to come. I know it was not easy. At some point, I had to put a lot of pressure, and I thank God that finally God gave you an opportunity to come. He was away. Then we bumped on each other in that meeting, and we thank God that you accepted to come. Let's appreciate him again.
Let's take our beautiful seats in the presence of God. We are moving on very well, and we now want to get a man of God in the name of Bishop James to come and tell us whether we give offerings or not. And as he comes, I want to appreciate the presence of our regional office. Did I see it right? I have seen Mr. Obat. Our regional commissioner is here. Please, let's appreciate him. Let's appreciate Mr. Joshua Ganada and his regional team. They are there. We are truly honored to have you here. Our judiciary is here, and I won't ride on their grace to allow them direct or sign an order that nobody should leave here until the final benedictions are given. Is that order signed, sir? Your Honor. So please don't dare leave. The order has already. So let's wait. We are just about to finish. Let's wait for the benedictions, because the last word is better than the first one. Welcome, Bishop James.
Thank you. Thank you. Amen. Are we blessed? Si tumebarikiwa? One of the graces that God has given us in this prayer breakfast is the great ministry of the word. And we can all attest to this, that God has spoken to us. And as a county will never be the same again, as the mountain will never be the same again. Amen. I want to let you know that the presence of God is here. How many believe that? That the presence of God is here. Angalia kama mwenzako anainua mkono. The presence of God is here. And I want to let you know that one of the things that happen when the presence of God is anywhere, three things must be there. Number one, there must be a priest. How many believe that we had a priest in this prayer breakfast? We had a priest of God. Number two, when the presence of God is somewhere, there must be the right altar. How many of you believe that this is the right altar? The right altar. Where there is the right altar, this is where there is diversity and the people are speaking one voice. People are focusing on the same God. And this is what we are doing in Nyeri. That is what we are doing this morning. Our focus is in one God. Now listen to this. Where there is the right altar, there is the right sacrifice. Tell somebody sacrifice. Na hii wakati mwingi inakuwaga ngumu ya kwamba madhabahu ni sawa, kuhani ni sawa, lakini dhabihu mbaya. Mimi nataka kutangaza kwa jina la Yesu, kwa sababu hapa tumekuwa na kuhani na makuhani wako, na hapa tumekuwa na madhabahu imeleta watu wote pamoja, maskofu, clergy, governor yuko hapa, tuna PS wako hapa, tuna watu wote wako hapa. Nataka tukubaliane ya kwamba we give a good sacrifice. How many believe that? Let me teach you about the power of connecting. Kuna nguvu ya kuconnect. Kama vile tumepata neno hapa, you can connect today. How many of you are ready to connect? You can connect with what is in your pocket. You can connect with what is in your bank. You can connect even with what is in your M-Pesa account. Na mimi nataka tujiandae sasa na kulipa na tutoe chochote ambacho ni kizuri sana. Mungu anapendezwa sana na maombi yetu, pia na matoleo yetu. Na ndio neno linasema ya kwamba wakati Kornelio maombi yake ilifika mbinguni, pia pesa zilifika, maanake aliambiwa maombi yako na msaada wako kwa watu umefika kama memorial. Today maombi yako imefika, kubali pesa sifike. Tumekubaliana hayo. Gavana, tafadhali niandikie cheki nzuri siku ya leo, rafiki yangu na wengine wote, tutoe kitu ambayo hujatoa. Na tafadhali nawaomba utoe na uwezo wako, na utoe pesa inafanana na suti na nyumba umejenga na nywele umechona. Toa pesa inafanana na wewe tafadhali, na utabarikiwa na Mungu wetu. Thank you, thank you very much. Nataka kuuliza wale ushers ambayo watakuja kutoa sadaka tu waje hapa. I want to pray for them as I give you the pay bill number. I want you to come right here. We want to give a prayer. As I remind you again, do we have a priest? Semeni amen. Do we have the altar?
What is remaining? Sacrifice. Tell somebody sacrifice. What kind of a sacrifice will you give? Toa sacrifice inafanana na wewe. Na Mungu wa mbinguni akubariki. And as you give, nisikize vizuri. As you give, you focus on your future. Toa pesa ungelitaka ifanane na vile ungetaka ukue. Na utoe pesa ambayo inakuonyesha ulitoka wapi. From your humble beginnings. Tafadhali Mungu wa mbinguni awabariki. Ningetaka kabla waende niwaambie kwamba njia zetu za kutoa ni hivi. Watakuja kwenu wachukue cash. Watapita huku na Mungu awabariki, na musiwe na haraka ya kuchukua pesa. Hata kwa makanisa wachungaji, mbeca ici itigagwo na ihenya nĩ igongona. Mbeca ciona utaratibu, tondu mundu arekira 10,000, 20,000, 100,000 na itikigagwo na ihenya, cigagwo na mubango. Kwa hivyo musiwe na haraka ya kutoa pesa tafadhali, na Mungu awabariki. Paybill number 247247 Equity account itawekwa pale kwa ndio ile, it is already there. 115 027 862 841. It's right there. It's right there. Wale wanaandika check, kwa sababu kuna watu sahi wamekuja na check, na kama haiko hapa iko kwa gari, tumana haraka, tuma PS, tuma nini, ichukuliwe haraka, na cheki inaandikwa cheki nzuri, uandike Nyeri County Prayer Breakfast kwa hiyo cheki. Na wetu Nyeri Bishops Ecumenical Committee, I beg your pardon, iandikwe pale. Wacha niwaambie hizi pesa zinaenda katika matayarisho hata ya prayer breakfast ingine itakayokuja 2027. Bwana Yesu asifiwe. Na ya 2028 zote tunajitayarisha, manake hii si kitu tunakomea hapa, tunaendelea naye. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. May the mighty God bless you so much. Ushers, I pray for anointing over your life. As you go across, may you find favor before all these men and women of God as they give their substances to God. Let's pray. Our Father in heaven, I come before your presence this morning. I want to thank you because we belong to you, and everything else that you have given to us belong to you. We thank you, Lord, because you have given us resources and the substances. And today we are coming to give from the treasure that, Lord, graciously you have given to us. As we get into our M-Pesa account, as we get to our cash account, as we get even from our banks, we pray that mighty God, you may bless us. Our Father in heaven, today we had a priest and a priest of God in this altar. Today we have set up this altar that is made up of men and women from different religious organizations, from different sectors, professionals, consultants, and everybody is seated in this hall today. Almighty God, we want to thank you because your presence is here with us. And as we connect with your presence, mighty God, we pray in the name of Jesus. Help us to give the best for your glory. Help us to give from the heart. Help us to give that which pleases you. Help us to give that which will touch heaven, and that God, it will send it to you like a memorial, even as the times of Cornelius. We worship you and we give you praise. As we said these ushers right now to receive our substances, we pray that they may receive anointing. We pray that they receive the grace of the Almighty God. And as we give, oh Lord, we pray that the same grace shall abound in our lives. This is our humble prayer in Jesus' name. Can everybody say amen? Amen. Asante sana, ingieni kwa watu na Bwana wabariki, na musiwe na haraka, mkienda pahali msimame mungoje sadaka itolewe. Asanteni sana. Tunataka kuuliza waimbaji tafadhali watupatie namba. Tafadhali. Thank you very much, the team. Bwana wabariki.
Bwana ni mchungaji wangu, Sitapungukiwa kitu, hunilaza penye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Bwana ni mchungaji wetu, kama kaunti hatutapungukiwa na kitu, maana hutulaza penye majani mabichi, yeye hutuongoza. Sema hakika, say hakika wema nazo fadhili zake nitakaa sitawahi toka kwake. Sema oh, hakika wema nazo fadhili fuata mimi nitakaa mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Sema gongo lake.
Thank you. We are moving on very well. And we want to go to the next session as I request Bishop James to receive all these offerings. Bishop Steve and Bishop Mwaniki, our treasurer, please stand here, receive these offerings in the name of Jesus. May this offering make our economy to grow with a double digit in this county, and may all the investors who are here experience breakthrough in the name of our Lord Jesus. And we pray that there is no single business that will be closed down in this county again. And even those that have relocated to other places, we call them back in the name of our Lord Jesus Christ. Nyeri is strategically and geographically placed in the center of Kenya, and so it should be like a heart. All good things should come from Nyeri. And then even God lives in Nyeri as he goes to visit other places. Apostle, I wanted to see how you respond. God lives in Nyeri. Si hata wewe ni wa Nyeri. God lives in Nyeri, anaenda kutembea kwingine. So even businesses should experience breakthrough in Jesus' name. Asante sana. Amen. Thank you. Thank you. We want to have a very, very, very short